Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama mnavyofahamu mada yangu tazungumzia usibague mzazi, kwani wote ni pepo yako. Wazazi wawili ni sehemu kubwa katika maisha yetu, na hakuna aliye hai hapa bila alipitia au alitokea kwa wazazi. Mukaddima wangu itakuwa ni dua fupi kuwaombea wazazi wetu walio hai na waliotangulia. Fanasalu llaha subhanahu biismihi al-a'zami alladhi idha su'ila bihi a'ta wa idha du'iya bihi ajaba an yaghfira liabaina wa ummahatina wa an yarhamana kama rabbawna sighara wa an yajziyahum anna khaira ma jaza walidan an waladihi inna rabbi ala dhalika qadir. Allahumma man kana minhum ala qaidi alhaya Allahumma fajammilhu bittaati wal afiya wakhtim lahu bila ilaha illa Allah. Allahumma man kana minhum maridan Allahumma fa'afihi fa'aghithhu bi'afiyatin minka an khalqik. Allahumma albishu libasa al-afiya warfa jambahu wa dhahrahu an firashi bi'afiyatin minka ya rabbal alamin. Allahumma man kana maitan faj'al qabrahu rawdatan min riyadil janna yammin kitabahu wa yassir hisabahu wajazihi bilhasanati ihsana wa bisayyiatihi afwan wa ghufrana. Allahumma amin. Wapenzi waumini, muhadhara wetu huu nitaenda nao mbio, lakini naomba tumakinike sana, kwa sababu ni katika jambo muhimu kwenye maisha yetu kuwatambua wazazi, bali na kuwafanyia wema, kwani Allah tabarak wa taala amejalia amri yake ya kwanza ni ya kuabudiwa, akaifungamanisha na amri ya mzazi wema kufanyiwa. Allahu tabarak wa taala akasema, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Ameamrisha, kwa maana amepitisha na kuhukumu kuwa ni amri asiabudiwe yeyote isipokuwa yeye, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, huenda katika maisha wazazi wako wawili wakafikiwa na uzee au mmoja wao akatangulia akabaki mwingine. Fala taqul lahuma uff, basi usitoe sauti. Hakusema usiwajibu vibaya, usitoe sauti ya kuwakera. Uff Ni neno la harufu mbili inayotoa sauti isiyofahamika maana. Fala takul lahuma uff wala tanharhuma, wala kamwe usiwakemee wazazi wako wawili. Waqul lahuma qawlan ma'rufa, lakini waambie wazazi wako maneno ambayo ni mazuri, maneno ambayo ni maarufu, ni wema kwa maneno yale wao kuyasikia. Hivi ndivyo inavyotuambia Suratul Isra aya ya 23. Lakini pia imekuwa ni muhimu sisi kutambua jambo zima la kuwafanyia wema wazazi, kwa sababu baada ya Allah tabaraka wa taala kukataza shirki kwamba ni kitu kibaya, kaonyesha kinyume chake vile vile, usiwakate wazazi ni jambo baya. Kaunganisha vitu hivi viwili pale aliposema kwenye Suratul An'am aya 151, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Kwenye Suratul Nisa aya ya 36, muabuduni Allah tabaraka wa taala wala msimshirikishe Allah. Na lingine, licha ya kutomshirikisha Allah na wazazi wawili waupate sana wema wenu. Jambo la kuwafanyia wema wazazi, Allah tabaraka wa taala kajalia ni wasia wake kwa viumbe vyake pale aliposema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumemusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili awafanyie wema sana, ihsana. Wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilm, na inapofikia wazazi ambao unastahiki kuwafanyia wema wakakulazimisha kufanya ushirikina, kuwatii katika ibada zao mbovu, fala tuti'huma, usiwatii, kwa sababu la ta'ata limakhluqin fi ma'siyatil khaliq, hakuna ruhusa kumtii kiumbe katika kumuasi muumba. Lakini asema nini? Ndiyo, usiwatii katika ushirikina wao, lakini asema wasahibhuma fi dunya maarufa, isiwe ni kigezo chako kwa ushirikina wake akakosa wema wako. Pamoja kuwa ni mushrik, lakini kama mwanadamu anaishi duniani, yale ya dunia endelea kumfanyia, mlishe, mvishe, mpe makao, akiugua muuguze, kwa sababu bado na yeye ana wema kwako. Baada ya Mola wako kukuumba, yeye ndiye sababu, ndiyo njia ya wewe kuja ulimwenguni. Kwa aya hizi tumeona kuna dharura sana ya kila mtoto awe mwema kwa mzazi wake, na sote ni watoto. Hakuna ambaye atafika daraja aseme mimi sasa si mtoto tena. La, madamu umezaliwa wewe ni mtoto. Ndiyo yule baba alokwenda kwa kadhi akamwambia hakimu, na kushtakia mtoto wangu. Nini shtaka ni nini? Umlete kotini. Akaletwa mtoto. Sema baba, kuna kosa gani? Mimi naomba huyu kila tarehe 5 aniletee shilingi 10. Hakimu kamjibu, kamwambia mtoto, umesikia? Mtoto akasema, lakini hakimu, babangu ni milionia, hata utajiri wangu ambao unaonishughulisha ni hela nimepewa na babangu. Vipi ataka nimpelekee shilingi 10 kila mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi? Hebu lizingatie vizuri swala hili, mbona limenitatiza? Baba akasema, sitaki kujua hakimu, mimi kila tarehe niwe hata na milioni na bilioni, kila tarehe 5 nataka shilingi 10 aje nazo mwenyewe kwa mkono. Hakimu akatoa amri akasema, Itakuwa hivyo hivyo kama upendavyo. Lazima kila tarehe 5 ukabishe mlango wa babako na umpelekee shilingi 10. Baada ya amri hii, hakimu akamwita baba pembeni, kwa sababu pia yeye limemtatiza, mjua milionia. Kamuuliza, kwa hikma gani umetaka hivyo? Asema, mwanangu ana shughuli nyingi, inaweza kupita miezi 2 sijamuona, na maumivu ya baba au mzazi ni kukosa kumuona mwanawe. Nataka nimuone. Ile kumuona sio haja ya shilingi 10, lakini ikiwa ni amri ya koti, atakuja kila mwezi, mimi nitasikia raha kumuona. Hivi ndivyo walivyo wazazi wetu. Tutakapokuwa miaka 100 bado sisi ni watoto na wao ni wazazi wetu. Kijana huyu ilibidi naye amweke hakimu pembeni, amwambie kadhi, naomba unisaidie, mara ngapi mtoto atakikana aonekane na mzazi wake? Hapa kadhi alimjibu akamwambia, wewe una watoto, umeoa? Ndio. Una watoto? Ndio. Unatamani waone mara ngapi? Asema mara zote. Akamwambia, na wewe kwa babako ni mtoto, babako anataka kuone wakati wote. Ndugu zangu waumini, kama kuna jambo lina uzito katika maisha yetu ni jambo hili la kuwatazama na kuwafanyia wema wazazi wetu, limepewa uzito mkubwa, na ndio utakuta yalikuwa ni maneno ya ajabu ya miujiza ya mtoto mdogo Isa alayhi salam. Katika kuonyesha Allah miujiza yake alizungumza mdogo, na katika aliyoyazungumza, wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya, Allah amenifanya mimi niwe mwema kwa wazazi wangu, ni mwenye kwa mzazi wangu, biwalidati, wala nisiwe mtoto ambaye takuwa ni mkorofi. Ina maana kwamba kama unaona kuna matatizo katika maisha yako, maisha yako yanakwenda vibaya, mambo matatu yatazame sana. La kwanza, tazama mahusiano yako na mzazi wako. Kama si mazuri, mambo yako utakuwa shaqii, utaingia kwenye tabu na matatizo. Lakini vile vile tazama kitabu chako Qur'an. Kama umekipuza, lazima, kwa sababu Qur'ani imekuja kukuondolea madhiki na matatizo. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Lakini jambo la tatu, iangalie vizuri swala. Kama una utelekezi katika swala yako, unaipuzapuza, huisimamishi swala, unaswali swali lakini husimamishi swala, basi vile vile hapo wakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqauna ghayya, utakula cha mtema kuni. Wapenzi waumini, nimependa kuichagua mada hii, kuipenda mimi mwenyewe kama nilivyochaguliwa, kwa sababu ni matatizo yalojaa katika maisha ya leo. Wengi wacha wabaya katika watoto, hata wale watoto wazuri wasotoka msikitini wamepuuza jambo zima la kuwafanyia wema wazazi. Kuna ambao wamelelewa kwa kila raha, lakini imefika mahali sasa yeye ndiye mwenye kuzichuma raha zile na kuenjoy. Labda mzazi amezeeka, basi hatambui kwamba aliupata wema udogoni, anastahiki kuregesha wema ukubwani. Kuna wengine wamebahatika, labda wazazi wanaumwa, wako vitandani, ametumia fursa hii kwamba huyu nini ameisha huyu, anamdhalilisha kwa hali yoyote. Anaweza kukaa bila kujua mzazi yule yuko vipi, anaishi vipi, anatibiwa vipi, hana habari. Bali vile vile aweza kumkatia raha zake, akamuonyesha unyonge, Labda mzazi yule ana mke akamdhalilisha mkewe kisa na sababu si mamangu, lakini ni kipenzi cha mzazi wako, lazima umpende. Abarru min albir. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika wema ulozidi wema ni kule kumfanyia wema kila alokuwa mpenzi wa mzazi wako. Mke wa mzazi wako ni kipenzi cha babako, wewe ukimkera, wewe ukimdhalilisha, umemdhalilisha mzazi, tayari ni sehemu ya kumkata. Na hapa ndipo panapowahika wengi wameingia katika kumbo hili, kwa sababu moja katika kasoro iliyopo ni wazazi. Kila mzazi anajitahidi kumfanya mtoto wake awe bias kwake. Mama anavyowalea watoto wake, kila wakiingia, baba yenu, umeona baba yenu. Jamani, hata mtoto akamwaga maji kwa bahati mbaya, aambiwa ngojea babako aje utakijua. Mtoto ashajengwa kuanzia mdogo, baba adui, mama ninakosea, hakuweza kunifanyia lolote, lakini baba akija, kifo changu kitasimama. Haya ndio malezi tunaolea watoto wetu, kulekezwa mtoto kwamba babako hana huruma na wewe, babako hana wewe, mimi. Kwa ajili hiyo ndio pale panapotokea mpasuko mdogo baina ya baba na mama, watoto washakwenda pande moja. Ujue utakapomfanya mtoto wako amchukie babake, umemfanya mtoto aikose pepo ya juu, kwa sababu baba, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni ausati abwabil janna, ni mlango wa juu wa peponi. Sasa ukimtenganisha, umemtenganisha na mlango wa pepo. Wazazi, malezi yetu yawe ni malezi mazuri, malezi ya imani, malezi yenye lengo. Mwanangu natamani aingie janna. Allah aturithishe sisi na wazazi wetu jannatul firdausil a'la. Wapenzi waumini, kwa visa hivi vingi vinaotokea, kuna lazimika kupatikana kwa kukariri mawaidha kama haya ya kuwanasihi watoto. Nimesoma jana nilipokuwa naiangalia muhadhara huu, nikapata kuna bwana mmoja asema, dakhaltu almasjida, nimeingia msikitini, fasallaitu, nikasali. Wakati natoka, asema jicho langu likalenga kwenye ala rajulin kabir sin, nikamlenga mtu ambaye umri wake umeenda sana, ala kursiyin mutaharrik, amekaa kwenye kiti cha kutembea, wheelchair. Asema nikamkumbuka, nikasema maskini huyu, mbona yuko peke yake na kiti chake hiki? Akanishiria kuniita, nikajua ataka usaidizi, labda asukume mbele. Nikaenda kwanza nikambusu kwenye bapa lake la uso, alafu nikamwambia, akaniambia lau samahta, nikamwambia bila samahani, mzazi wangu, mimi natamani sana dua zako. Nikamshughulikia mpaka nilipomaliza shughuli zake anazohitaji. Akaniuliza, hal ladaika walidain, wewe una wazazi wawili? Nikamwambia ndio. Wako hai? Nikamwambia ndio. Akanambia fa ahsin tijaratak, basi iboreshe biashara yako, fanya bidii kila leo uongeze katika biashara ulionayo, kwa sababu malipo yake biashara hiyo ni janna. Ridha Allah fi ridha walidain, radhi za Allah ndio zipo kwenye radhi za wazazi wawili. Wa sakhatullah fi sakhati walidain, na hasira zake zipo kwenye hasira za wazazi wawili. Wewe pepo uko nayo, lakini iboreshe upate kila leo pepo yako izidi kunawiri, kwa sababu mimi wanangu wameipoteza pepo yao. Mimi nina watoto kama wewe, lakini dhayauha, wameipoteza pepo yao. Asema Fantalaktu, nikaondoka pale natembea, wa utamtimu bilisani, na ulimi wangu unatikisika kwa kurudia neno hili, fa ahsin tijaratak, fa ahsin tijaratak, fa ahsin tijaratak. Wakati wote zidi kuiboresha biashara yako. Wapenzi waumini, vijana wetu, mjue kwamba wazazi wawili ni viumbe sawa katika utiifu, kwa sababu Allah asema wabil walidaini ihsana. Ni kweli amepewa daraja mama, lakini hujaambiwa kwamba hii ni beskili, ukiinua tunahitaji ile pigli, sio beskili? Ukiinua pigli moja ikija juu nyingine ende chini. Hapana, wazazi wawili si beskeli. Usimpandishe mmoja juu mwingine ukamkanyagia chini. Wabil walidaini ihsana. Na Allah tabaraka wa taala katuonyesha kwenye Qur'ani mifano ambayo unapata wazazi wawili wote wana role kuplay juu yako. Angalia, kuna mitume miwili wanafanana sana historia yao ya udogoni. Mtume wa kwanza ni Nabii Allahi Musa, Yusuf, na mtume wa pili ni Nabii Allahi Musa. Ukimwangalia kwa makini, Musa, Yusuf kalelewa na baba, hakutajwa mama. Baba ndiye alokuwa amemweka mapajani Yusuf. Idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalalin mubin. Hivi Yusuf na ndugu yake wawe kipenzi zaidi kwa baba yetu kuliko sisi, na sisi tuko wengi. Hakika baba yetu yuko kwenye mapenzi yaliyompoteza kabisa. Lakini ukimwangalia na Musa amelelewa na mama bila ya baba. Allah asema anirdiihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam, mnyonyeshe, ukimwogopea kamtupe baharini. Unakuta Musa mambo yake yote yalipitia kwa mama, hakutajwa baba. Yusuf twaelezewa habari zake zote zimepitia kwa baba, hakuelezewa mama. Hii ni picha katika maisha yako kwamba wazazi wawili wote wamecheza mchezo wao kwa ajili ya kukuhangakia wewe. Ukiangalia Qur'an inatuelezea Yusuf anamueleza babake na mamake ni watu gani katika maisha. Yusuf alayhi salam aliposema ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Hivi jamani, kwa teknolojia na sayansi tuliyoipata kwenye karni hii, nani atasema jua si dharura katika maisha yetu? Hakuna. Nani atasema mwezi si dharura katika maisha yetu, katika faida za mwezi katika kisayansi? Hakuna. Yusuf kwenye Qur'ani katuonyesha wazazi wawili ni jua na mwezi. Ukikosa moja uko kwenye matatizo, ukikosa radhi ya mmoja uko hatarini, kwa sababu jua na mwezi kazi zake zinakwenda pamoja. Mchana jua, usiku mwezi. Lazima wema wako uende kwa baba na mama. Ukiangalia mapenzi ya babake Yusuf yalivyokuwa makubwa, ndivyo mapenzi ya mamake Musa yalivyokuwa makubwa kwa mwanawe. Allahu tabaraka taala atuelezea namna Yaqub alayhi salam alipoumia alipomkosa Yusuf, mpaka akasema watawalla anhum waqal ya asafa ala yusufa wabyallat aynah min alhuzni fahuwa kadhib. Alipomkosa mwanawe Yusuf alilia sana na kusema huzuni yangu juu ya Yusuf. Kilio chake kiliendelea mpaka akawa kipofu, macho yakakosa kuona.
yakakosa kufanya kazi kwa sababu ya huzuni ya mwanawe. Lakini mwangalie na mamake Musa, naye moyo wake ulikosa kufanya kazi kwa sababu ya dhiki na huzuni ya mwanawe. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, moyo wa mamake Musa ulishindwa function, kufanya kazi, ikawa karibu azungumze atoe siri, kwa sababu akili haifanyi, kwa sababu ya huzuni ya kumkosa mwanawe. Haya yote yanatuonyesha Qur'ani inatufunza kwamba wazazi wawili wana sehemu kubwa katika maisha. Wapenzi waumini, kama tulivyoiona Qur'an inavyotuhimiza katika kuwafanyia wema wazazi wawili, lakini vile vile ukiangalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamebeba sehemu kubwa katika kuonyesha kuwafanyia wema wazazi wawili. Yatosha pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, kama anavyosema Abdullah ibn Mas'ud, alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, an ahabbil amali ila Allah, ni kazi gani, amali gani mzuri inayompendeza sana Allah? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala waqtiha, ni kusali juu ya wakati wake, sio mpaka pale utakapomaliza kazi zako. Qala thumma ay, alafu ya pili ni gani nyingine? Qala birrul walidain, ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Qala thumma ay, akamwambia namba tatu. Qala aljihadu fi sabilillah, ni kupigana kwa ajili, kujituma, kujitolea kwenye jihadi kwa ajili ya njia ya Allah tabarak wa taala. Ina maana ikatangulizwa jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili kuliko amali bora iliyo kilele ya jihad ikafanywa namba ya tatu na wazazi wawili wakafanywa namba 1. Yatosha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipoonyesha kwamba katika wanadamu walioangamia wanaoishi ulimwenguni na pua zao ziko mchangani, raghima anfu thumma raghima anfu thumma raghima anfu, qila man qala man adraka walidayhi inda alkibari au ahadahuma au inda alkibar ahadahuma au kilahuma walam yudkhilahu aljanna. Ni pale ambapo mtu atakuta duniani wazazi wake wawili aishi nao au mzazi mmoja, isiwe ni sababu lam yudkhilil janna, ya kumwingiza peponi, huyo ameangamia japo yuwatembea. Wapenzi waumini, ni mengi katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katosha katika athari ya Ibn Umar, Abdullah bin Umar raa rajulan yahmilu imra'atan, alimuona mtu amembeba mwanamke mgongoni, naye wayatufu biha, atufu naye kwenye haji au umra, yatufu biha bilbaiti lharam, anatufu naye kwenye nyumba tukufu ya Alkaba, na mama mwanamke yuko mgongoni. Akamuuliza, man hadhihi, nani huyu? Qala lahu innaha ummi, huyu ni mamangu. Atarani kad wafaituha haqqaha ya ibna Umar, unaona kwa mimi kumbeba, kuwa nazunguka naye na hiji naye na tufu naye juu ya mgongo kwa kazi hii mzito, bado sijamlipa haki yake. Ibn Umar akamwambia, wallahi mahma faalta biha falan ya'dil dhalika talqatan wahida, kiasi utakavyofanya katika kumfanyia zaidi ya hivyo unavyomfanyia bado haijatosha. Wengine wakasema bado haijatosha nyonyo moja ile kunyonya mara moja Haijatosha ikulipa hilo, licha kuwa umelipa haki yake yote. Wengine wakafasiri wakasema kule kujisukuma wakati wa kujifungua, akasukuma pumzi zake, basi mara moja haijalipika na hilo ulilolifanya katika wema alokufanyia mzazi wako. Hii inaonyesha namna mzazi alivyo na thamani kama mama, lakini mwangalie na baba naye. Yule bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kushtakiwa na bwana mmoja akimwambia kwamba babangu amekula mali yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule baba, kweli? Akaamrisha aitwe. Wakati yule mzazi yuaja, kwenye akili yake akawa na maneno yuwazungumza, akatunga mashairi juu ya nafsi yake, hakumuelezea yoyote, lakini kimoyomoyo, pamoja na makali juu ya hadithi hii, lakini wameitumia wanavyoni kwa turuku zake. Asema alipokuja pale, mashairi yale hajayatemka kwa ulimi, yapita kwenye akili yake tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, kweli umechukua mali ya mwanangu ukayatumia? Asema, muulize nimemtumilia nani, kama si khale yake, kama si shangazi lake, nimetumia kwa sila turahimi yake. Lakini Jibril akaja kumpasha habari, habari kubwa. Nini ya Jibril? Amwambia huyu mzee alipokuwa yuaja kwa shtaka hili ameumia mpaka akatunga mashairi, japo hayajayasema, lakini tayari ashayatengeneza. Rasulullah akamwambia, wachana na masuala hayo, nikuulize kuhusu yale mashairi, niambie ulikuwa umesema nini wakati wewe unakuja? Akasema maneno haya, ghadautuka mauludan wa'iltuka yafi'a tu'allu bima ajni alayka wa tanhalu idha laylatan dhaqatka bisukmi lam abit lisukmika illa sahiran atamalmalu takhafu rida nafsi alayka wa innaha lata'lamu anna almauta waqtun muajjalu kaanni ana almatruqu dunaka billadhi turikta bihi duni fa'ainaya tahmulu falamma balagta as-sinna walghayata allati ilayha mada ma fika kuntu uhmilu ja'alta jazai ghallatan wa falalatan kaannaka anta almun'imu almutafaddilu falaitaka idha lam tara haqqa ubuwati fa'alta kama aljaru almujawiru yaf'alu. Subhanallah, mzazi amwambia mwanawe, amtungia mashairi. Huyu mzazi akasema, ashhadu annaka rasulullah, nashuhudia wewe ni mtume. Maneno haya hayajasemwa na ulimi, yako kwenye ubongo wangu. Wewe umejulishwa ni kwamba wewe ni mtume wa Allah, nashuhudia hilo ya Rasulullah. Asema kama ongea kimoyomoyo na mwanawe. Sitaki nichukue wakati nipewe kadi ya kualikwa harusi hapa, sitaki tena kukamua. Asema kwa ufupi ni kwamba mimi nimeweza kukuhudumia wewe, kukulisha wewe ukiwa mtoto, nimekulea hali ya kukua kwa chakula changu, unakuwa kila ninachokuletea unakula bila ya kipimo, kwamba la leo sikulishi, la, kwa sababu tanhalu bimana huwa tashrabu, unaendelea israran mustamiran, unaendelea kutumia tu. Idha lailatan dhaqatka bisukmi lam abi, usiku ulipopatikana ukaja usiku na wewe waumwa, mimi sikulala kwa sababu ya maradhi yako, niliweza kukesha na kutangatanga, nafanya hili nafanya hili ili mwanangu apone. Nafsi yangu ilikuwa ikiogopea Kukuogopea wewe kifo, pamoja na kujua kwamba mauti ni taimu maalumu, haina mbinu ya kukimbilika. Kama kwamba mimi ndiye niliyofikiwa na yaliyonifika, ndiye ninaumwa, na hali unayeumwa ni wewe, lakini macho yangu yalibaki kumwaga machozi usiku mzima kwa ajili ya maradhi. Sasa ulipofikia ule umri ambao sasa wewe ndio ilikuwa malengo yangu uwe mtu, uwe mtu na kitu, imefika wakati wewe ndivyo hivyo unavyonifanyia kwa kuniondoshea matarajio yangu. Jaalta jazai, umejalia malipo yangu baada ushafika kuwa mtu na kitu, malipo yangu ghaldatan wa fadhadhatan, ni kunionyesha usongo. Nafikiri mtaelewa zaidi. Ni kunionyesha usongo na kunitesa kwa maneno makali. Kaannaka anta almun'imu almutafaddilu, kama wewe ndiye uliyenineemesha, uliyenilea, ukanifanyia wema wote udogoni. Falaitaka idha lam tara haqqa ubuwati, natamani lau ingekuwa wewe hukutambua ukalinda ile haki ya ubaba wangu kwa nilivyosimama kidete na wewe. Faalta kama aljaru almujawiru yafali, basi ungenichukulia kama jirani tu, ukanifanyia kama jirani anavyomsikitikia jirani mwenzake. Watoto, maneno haya yakitoka kwenye kinywa cha mzazi, je, una salama gani katika maisha? Nakamilisha maudhui yangu hii kuonyesha kwamba wazazi wetu tuna dharura sana, ndiyo mboni ya jicho letu, kiasi tutakavyokuwa wazuri kwa wema, na hatuwezi kuwa na amani nje kama amani yetu haitoanza nyumbani. Walezi, mama na baba, leeni malezi ya mapenzi, leeni watoto wenu kwa huruma, leeni watoto wenu kwa upole. Huu ulimwengu leo unawatengeneza watoto wawe maadui zenu. Mkiondosha huruma na upendo nyumbani, basi hao watakuwa ni majambazi sugu mitaani. Badilisheni ulezi wenu uje kwenye ulezi alolea Mtume sallallahu alaihi wasallam waumini, pale Allah alipomwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, lau ungekuwa mkali, mwenye maneno makali, mwenye moyo mgumu, wangekukimbia. Na uzuri wake wa tabia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na tabia bora ya juu alionao Mtume, akiwa mkali sana, akiwa na maneno ya kutupa sana, watu watamkimbia. Mwanao ukimlea kwa malengo hayo ya ukali na maneno makali, ukumbuke unatengeneza adui ambaye huwezi kupambana naye hadi umekuwa mlezi mzazi. Wapenzi waumini, vijana, tujue kwamba naam, mama wanatupenda na unatambua mapenzi ya mama pale unapofungua macho unaona mama anavyokufanyia mapenzi, lakini ujue babako vile vile anakupenda, japo baba akupenda nyuma ya mama humuoni mapenzi yake, lakini ujue ni tujue kwamba mama ndiyo sababu ya anakuleta ulimwenguni, anaumia wakati wa kujifungua, lakini jua baba na yeye huumia muda wote mpaka kufa kwake kwa ajili ya kufanya wewe uwe rijali, uwe mtu. Kama utalemea kwa mama kwa sababu ndiye anakupa maisha, anakulisha, anakuvisha, anakuvalisha. Al-abu yuallimuka kaifa tahya hadhihi alhaya. Baba unamchukia kumwona ni kero kwa sababu yeye hakulishi, lakini akufundisha namna gani utaweza kuishi. Al-ummu tahmiluka dakhila rahimaha 9 ashhur, baba mama anakubeba miezi 9 kwenye tumbo lake, kwenye kizao chake. Al-abu yahmilukuma jamia, lakini na baba nje anawabeba nyote wawili, hali ya kuwa hamu yake mke wangu ale kizuri ili apate nguvu ya kulea mimba ya mwanangu, mtoto wangu asidhoofike, ate Ngapi nikusanye ili hospitali aende akajifungue hospitali mzuri? Ni baba. Siku moja kuna mwalimu darasani alimwambia mtoto wa nasari, akamwambia wachekechea, chora picha ya babako na mamako. Yule mtoto akaichora picha ya baba kichwa mpaka ya mama kichwa mpaka miguu, lakini baba akamchora kuanzia mabega kwenda chini, shingo, hakuna kichwa. Najua wanawake watacheka. Lakini mwalimu akamuuliza akamwambia, mbona baba umemchora kamili huyu? Akasema mama namuona, nikiamka namuona mamangu ananiogesha, ananivalisha soksi, ananivalisha viatu, lakini baba nikiinuka hayupo, ashatoka mapema, akitoka fajiri ndio huyo harudi. Wakati nikirudi mimi na simuoni baba, baba anakuja nshalala, ndio nimeondosha hii sura yake, manake sijui vizuri. Yule mwalimu akamwambia, ni kweli, lakini babako si baba mkorofi kwa ajili ya kukimbia, yuwatoka mapema kwa ajili ya hakikishe umepata mkate wa kwenda shule, umepata fees ya kusomea, umepata malipo, nauli ya kupandia basi la shule. Hizi kazi zote anazozifanya mama ni kwa kuwezeshwa na baba, wote wawili ni vipenzi vyao. Jamani, al-ummu tasrufu inda alwiladati fala tasma'uha. Mama kweli kelele zake ni wakati wa kujifungua kwa maumivu, anapiga kelele, lakini mtoto bado hajatoka, hazisikii kelele za mama. Al-abu yasrukhu ba'da dhalika, lakini baba kelele zake ni baada ya kuja duniani ndio ukazisikia. Hataki uwe mtoto utakayekuwa si mwana mwema, uwe mtoto ambaye utakuwa huna faida duniani, uwe ni mtoto ambaye hujitambui. Kwa hivyo anakupigia kelele ili kukurekebisha uwe mtoto mzuri. Na mama pia ujue alikupigia kelele, lakini ulikuwa bado hujatoka. Kwa hivyo usimchukie baba, kelele zake ni kwa ajili ya kukuongoza. Al-ummu tabki in maridat, mama analia wakati ukiugua. Mama huwa wakati wote anafuta machozi kila anavyokuona unauma, lakini ujue wal abu yamradhu, na baba naye huugua. In bakaita munzawiyan, baba huugua kindani ndani peke peke, wakati akijua mwanawe anaumwa, kwa sababu yeye hana taimu ya kubaki na wewe kukuuguza. Kuna haja ya dawa lazima akazitafute, kuna haja ya chakula lazima akakuletee wewe na mamako. Kwa hivyo mama uko machoni unamuona anavolia, lakini baba anaugua ndani kwa ndani. Usimchukie pia baba. Al-ummu tataakadu biannaka lasta jaia, ujue kwamba mama wakati wote anahakikisha wewe huna njaa. Ukipiga kelele, sauti ya kwanza ashaanza kukunyonyesha, hataki uwe na njaa. Wal abu yuallimuka alla tajuu, lakini baba naye kazi yake yuwakufundisha namna uweze kupambana na njaa maishani. Kwa hivyo hulioni hilo kwa sababu ni mpango wake. Mabkhalun, anakuwa bakhili kwa sababu ya kukuwekea akiba wewe. Anakuwa na huzuni kwa sababu hataki wewe ufeli shule, anatafuta shule yenye matokeo mazuri ili wewe usifeli. Unapofeli anahuzunika. Lakini vile vile baba anakuwa muoga. Wakati wengine kuna mzazi anasema, lau si watoto mimi hii nyumba hii singekaa. Namna ya mama alivyo na vitimbi, lakini asema wanangu watateseka, anabaki kuvumilia kwa ajili ya wewe kijana, wacha kuwa bias kwa mamako. Al-ummu yambuu alhanan, mama ndiyo chemchemu la huruma na sikitiko. Unaziona ile chemchemu, unaona maji yakipanda na kushuka. Kwa hivyo unampenda baba kwa sababu ndiye chemchemu ya maji unayoiona. Lakini kumbuka, wal abu nurul hikma, baba naye ni kisima cha hekima.
Japo huyaoni maji nje, lakini ni maji mengi yaliyoko ndani kwa ajili wewe usiishi na kiu ya maisha. Al-ummu tahmilu anka almasuliya, mama anabeba majukumu yako, kila kitu atakakufanyia, kukuvesha, kukulisha, kufanyaje, anakufulia nguo. Lakini walabu yazrau fika almasuliya, baba kazi yake anapanda katika moyo wako tabia ya kutambua, ya kubeba responsibility katika maisha, anakujenga. Ndio unamuona baba ni kero, lakini jua kero hili ni kwa ajili ya mafanikio yako. Al-ummu tahmika mina sukut, mama anakuhami usianguke, wakati wote hataki uanguke. Wal abu yuallimuka alqiyama ba'da sukut, lakini ujue na baba naye yuwakufundisha namna ukianguka utasimama vipi, usibaki kuwa mlemavu kwa sababu kisa ulianguka. Anayajenga maisha yako ya mbele. Al-ummu tuallimuk kaifa tamshi ala rijlaik, mama anakufundisha vipi utatembea. Simama peke, sijui nini, tembea kwa miguu yake mpaka anaanza kutembea, kazi ya mama. Lakini na hapo yuallimuka kaifa tasiru fi dhurubi alhayat, baba kazi yake anakutengeneza uweze kupambana kutembea katika barabara hizi zenye mengi ya kutatiza, ili uwe mtu ambaye utaweza kuvuka mito ambayo ni migumu usipoelekezwa. Al-ummu ta'kusu al-kamala wal-jamal, mama wakati wote anatoa picha ya kukufanya uwe bora na mzuri, lakini kumbuka na baba anakujenga na picha ya bidii ili mwenyewe utengeneze uzuri wako. Namalizia kusema watoto, hubbul ummu taarifuhu mundhu alwilada, mapenzi ya mama unayajua kuanzia siku uliozaliwa, utampata amekuweka kwenye viganja vyake vya mkono. Lakini hubbul ab, mapenzi ya baba, taarifuhu utayajua indama tusbihu aba, siku nawe utakapokuwa baba utajua kumbe baba alikuwa akinipenda namna wewe utakavyowapenda wanao. Kwa hivyo kinachohitaji fasabran jamila, subiri muda utakuja na utaelewa kwamba wazazi wote wameplay role katika maisha yako. Namalizia kwa kusema fal ummu la tuqaddiru bithaman, tuqaddaru bithaman, mama hawezi, hakuna kitu dunia chaweza kufananishwa na thamani ya mamako, lakini ujue wal abu lan yukarriruhu zaman, vile vile dunia haiwezi kukuletea baba ya pili baada ya kuondoka babako. Rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.